بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، أما بعد. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله رب العالمين. اللهم يا ربنا إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Tukiendelea na darasa zetu za baada salati al-fajr katika alfajiri hii ya leo, fajru yaum al-ithnain, na hii ni alfajiri ya siku ya Jumatatu الرابعة عشرة ya tarehe 14 mwezi wa Kiislamu wa Dhulqa'da mwaka 1446 Hijiria. Tukisoma kitabu hiki Al-Muntakhab min ahadith al-adab wal akhlaq. Na leo insha Allah tutaingia katika mlango mpya, mlango wa 21, babul ithari. Na huu ni mlango wa kutanguliza wengine juu ya nafsi, walmuwasati, na huruma. Al-itharu maana yake ni kuwatanguliza wengine wenye haja juu ya nafsi yako, hata kama wewe mwenyewe unahitajia, lakini ukajinyima wewe ukawatanguliza wenzio. Kitendo hiki kinaitwa al-itharu. Walmuwasat ni huruma, kuliwaza watu na kuwasikitikia watu, ndio almuwasat. Tayib, chini ya mlango huu zimetajwa ahadithi kadhaa, takriban hadithi tatu. Hadithi ya Abi Huraira, kisha ikatajwa hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari, na baadaye akataja hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhum jami'an. Hadithi ya kwanza chini ya mlango huu ambapo ni hadithi nambari 43 kwa mujibu wa mpangilio wa kitabu. Wanasema maulama hawa, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, kutokea kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu amesema, ata rajulun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam faqal, ya Rasulullah, asabani aljahdu, فأرسل إلى نسائه فلم يجد عندهن شيئا، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ألا رجل يضيفه الليلة يرحمه الله؟ فقام رجل من الأنصار فقال: أنا يا رسول الله. فذهب إلى أهله فقال لامرأته: ضيف رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، لا تدخريه شيئا. فقالت: والله ما عندي إلا قوت الصبية. فقال: فإذا أراد الصبية العشاء فنوميهم، وتعالي فأطفئي السراج ونطوي بطوننا الليلة. ففعلت. ثم غدا الرجل على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال: لقد عجب الله عز وجل أو ضحك من فلان وفلانة، فأنزل الله عز وجل: ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. سورة الحشر آية 9. Hadithi ya kwanza katika mlango huu wa kuwatanguliza wengine juu ya nafsi na mlango wa huruma ni kisa hiki chenye mafunzo mengi sana ndani yake, kisa ambacho kinasimuliwa na Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, na kama walivyoeleza mashekhe hapo, habari hii akhrajahu al-Bukhari wal-lafdhu lahu, na tamko lililokuja ni la Bukhari wa Muslim kadhalika. Habari hii kaipokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Abu Huraira anasema ata rajulun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alimjilia mtu mmoja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faqal, akasema huyu mtu, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, asabani aljahdu, imenipata mimi shida. Na shida hapo ilikuwa ni njaa. Huyu bwana alikuwa na hali mbaya, dhiki, njaa. Sasa anamwambia Mtume alayhi salam, asabani aljahdu, imenipata mimi shida, dhiki ya njaa. Mtume alayhi salatu wassalam alipoambiwa hivyo na huyu bwana, fa arsala ila nisaihi, akatuma ujumbe kuelekea kwa wake zake Mtume alayhi salam nyumbani, ili kama kuna chochote aweze kumsitiri huyu bwana. Falam yajid indahunna shay'a, na hakupata kwa wao hao wanawake kitu chochote. Nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kiongozi mkuu wa Waislamu, haina kitu hata cha kumlisha mtu mmoja alayhi salatu wassalam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ala rajulun, je, hapana mtu ambaye yudhayifuhu al-laila, atakayempa dhifa usiku huu, atakayemkirimu huyu mgeni wangu katika usiku huu. Yeye Mtume kakosa nyumbani kwake, hapakuwa na chochote. Sasa anaitoa fursa kwa masahaba zake, yarhamuhu Allah, amrehemu yeye Allah. Hakuna mtu huyo ambaye atajitolea kumkirimu mgeni huyu usiku huu. Masahaba kama walivyo ni wenye pupa katika mambo ya khairat. Faqama rajul min al-ansar, na akasimama mtu mmoja katika Ansar, na baadhi ya riwayat zimemtaja, wa huwa Abu Talha Zaid bin Sahl al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu, ndio aliyesimama huyu. Waqila ghairuhu, na pamesemwa ni mwingine si huyu, lakini almashhur ni huyu Abu Talha Zaid bin Sahl ndio aliyejitokeza pale. Faqala, akasema huyu bwana, ana ya Rasulullah, mimi hapa ewe mtume wa Allah, nitabeba dhamana ya kwenda kumkirimu huyu mgeni. Fadhahaba ila ahlihi, akenda kwa ahali yake, kwa mkewe nyumbani, akiwa na mgeni wake yule. Riwaya hii imetaja kwa ufupi. Faqal, akasema huyu bwana, limraatihi, kumwambia mke wake, dhaifu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam la tadakhirihi shay'an, mgeni wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bimaana huyu niliye naye huyu. Na wanasema shurah wa hadithi hii, alimuegemeza huyu mgeni kwa mtume ili kumtia hamasa mke wake kwamba huyu ni mgeni mzito, jitahidi kwa sababu ni mgeni wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nafasi ya mtume alayhi salam ilikuwa ni kubwa sana kwa Waislamu, wanaume na wanawake. Sasa huyu bwana anamwambia mke wake, dhaifu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huyu mgeni wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la tadakhirihi shay'a, usimnyime yeye kitu chochote. Kama kuna kitu huko nyumbani usikifiche, wala usimnyime huyu mgeni wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqalat, akasema huyu mwanamke akimjibu mume wake, wallahi Ma indi illa qutu sibyati, na hapa kwa Allah, ma indi, sina mimi, illa qutu sibyati, isipokuwa chakula cha watoto. Nilichokuwa nacho hapa ni chakula cha watoto tu, hakuna kingine. Qal, mume anatoa maelekezo akasema, angalia ukarimu huo. Fa idha arada as-sibyatu al-ashaa, na pindi wakitaka watoto chakula cha usiku, huyu bwana anampa mbinu mke wake ili tu waweze kumkirimu mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ni ishara kwamba hawa nao pia walikuwa hawana kitu. Mtume hana, lakini wadhamini wenyewe wa huyo mgeni ni hawa. Hebu angalia kujitolea kwa masahaba kulivyokuwa. Kwa hivyo kuwakirimu watu si utajiri. Watu wanadhani kwamba ni utajiri, ni kujitoa lillahi rabbil alamin kwa kile ambacho unacho, hata kama wewe mwenyewe utajinyima. Tujifunzeni jamaa ukarimu sisi kupitia haya. Fa idha arada as-sibyatu al-ashaa, na pindi wakitaka watoto chakula cha usiku, anamwambia mkewe, fanawimihim, walaze mapema wao. Sasa huyu bwana anamwambia mke wake wabembeleze tu mpaka walale, halafu hicho chakula cha watoto ndio kiwe cha mgeni. Kisha anamwambia mke wake, wataala, na njoo wewe, fatfi asiraja, na izime taa. Fanya kama taa ina tatizo hivi, kama ilivyokuja katika riwaya ya Imam Muslim, alafu izime, pabagie na kiigiza pale. Kisha anamwambia mke wake, wanatwi butunana al-laila, na tuyalaze njaa matumbo yetu usiku huu, sisi tusile pale, zima taa, tukae pale na mgeni, awe anakula mgeni, sisi tujifanyishe kama tunakula naye, kujilambalamba midomo, kugonganisha meno pale, lakini kiuhalisia hatuli. Mwenye kula nani? Ni mgeni. Na wameizima taa ili mgeni asiligundue hilo. Na wengine katika ulama wanasema kadhalika, hikma nyingine, mgeni asione uchache wa chakula, kwamba chakula hiki watu watatu basi. Naona anamwambia mke, wanatwi butunana, na tuyalaze njaa matumbo yetu, al-laila, usiku huu sisi tusile. Fafa'alat, akafanya hivyo yule mwanamke, akafuata maelekezo ya mume wake. Watoto wakalazwa mapema kwa kudanganywa danganywa pale, hawakula chakula chao cha usiku. Na yeye huyu mwanamke na mume wake wakakaa na mgeni, hali ya kuwa wameizima taa, wakijifanyisha kama wanakula, kumbe hawali, na mwenye kula ni mgeni. Wakamkirimu mgeni wa Mtume alayhi salatu wassalam. Riwaya inasema thumma ghada ar-rajulu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kisha akaenda asubuhi huyu bwana, huyu mume, huyu mwenye nyumba, ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Palipokucha, huyu bwana aliyemkirimu mgeni akaenda kwa Mtume alayhi salam, akarauka mtu huyu kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Faqal, Mtume akasema alipomuona tu, laqad ajiba Allahu azza wa jalla au dhahika, kwa hakika amestaajabu Allah azza wa jalla, au imekuja shaka ya rawi hiyo, au dhahika, au amecheka Allah subhanahu wa ta'ala. Na hizi ni sifa mbili zenye kuthibiti kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukamilifu wake, sifatu al-ajab, sifa ya kustaajabu, Wa sifatu dhahik, na sifa ya kucheka. Tumeyasoma hayo katika al-aqida. Ni sifa mbili zilizothibiti kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ala ma yaliqu bihi, kwa ile namna ambayo inaendana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mtume alayhi salam anamwambia huyu bwana, Mtume ameshajulishwa kwa wahai, laqad ajiba Allahu azza wa jal, kwa hakika amestaajabu Allah azza wa jal, au dhahika, au amecheka Allah azza wa jal, min fulanin wa fulana, kutokana na bwana fulani na bibi fulani. Allah amestaajabu kitendo cha huyu bwana na mke wake, na Allah amecheka kwa kitendo cha huyu bwana na mke wake. Faanzala Allahu azza wa jal, na akaishusha Allah azza wa jal aya katika suratul Hashr aya 9, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Katika sifa za Ansar, masahaba wa Madina, katika ukarimu waliokuwa nao, Allah anasema wayuthiruna ala anfusihim, na wanawatanguliza wengine juu ya nafsi zao, katika vitu, katika khairi mbalimbali, walau kana bihim khasasa, ijapokuwa iko kwa wao haja. Khasasatun ay haja, hata kama wenyewe wana shida, lakini wanawatanguliza wenzao kuliko nafsi zao. Naam, tumeliona hili kwenye kisa hiki, Abu Talha Zaid ibn Sahl al-Ansari radhiyallahu anhu na mke wake, namna walivyojinyima yeye na mke wake na watoto wao, wakatanguliza kumkirimu mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa ndugu zangu, hebu tizameni, ikiwa hii ndiyo jamii iliyokuwa inamzunguka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na huu ndio ukarimu wao, hivi ni lini mtu mnyonge ataishi kwa dhiki na ajione kwamba hana nafasi? Ikiwa jamii iliyomzunguka watu wako kiwango hiki cha ukarimu, bila ya shaka watu wanyonge, watu maskini, mafakiri, wageni, watu waliokatikiwa na njia, watawapata watu wengi wa kuwafadhili na kuwakirimu. Jamii zikiwa kama hivi, tukifikia kiwango cha kuwapa wenzetu vile vyetu. Lakini Allah ametufadhilisha sisi, tuna vingi sisi, tunavyo vya kuwapa wageni, hata wakija watano, sita mpaka 10, ukawakirimu tena usiku mmoja, naweza ukawakirimu hata mwezi mzima. Tunavyo vya kuwapa wageni wetu, na sisi wenyewe pia tukapata, wala si kwamba tukalala na njaa. Yani ukiangalia uwezo wa watu wengi miongoni mwetu, lakini ndio mahodari wa kuwakimbia wageni. Tunawakimbia wageni kabisa. Sasa unajiuliza, wageni hawa wakirimiwa na nani ikiwa sisi tuwakimbia? Imekuwa ni kawaida katika miji yetu kusifika na tabia hii. Mgeni anaweza akasahulika au akaachwa msikitini. Haya mambo yamekuwa ni yanatokea. Tena wageni wengine ni wageni maalum, mtu tunamjua labda ni adai ila Allah, ni mlinganizi, mwalimu, sheikh, imamu, amekuja kwa malengo ya kutusaidia sisi, lakini kila mtu na 50 zake. Watu wao kawaida kabisa. Mwingine wala haulizi kwamba mgeni jana ilikuwaje, vipi wale wageni ilikuwaje jana, wamekirimiwaje, labda kuna deni lolote, deni labda haulizi, labda wewe ndio ukamwambie kwa kumuomba upite kuchangisha. Ukinyamaza naye amekula kimya, na anawaona wageni wala hajui wamekulaje. Aibu. Kuna mambo mengine ukiyatizama yanasikitisha sana, aibu kabisa wallahi. Na tuna uwezo, na Allah anajua tuna uwezo sisi. Tubadilikeni jamaa, tabia hii ni mbaya, tabia mbaya sana. Sisi bila hususi hapa tunayo tabia ya kutojali wageni, wallahi alazim. Tayib, haya, hadithi nyingine ni hadithi nambari 44 chini ya mlango huu, nayo ni hadithi ya pili katika mlango huu. Angalieni kutanguliza wenzenu na namna ya huruma inavyokuwa. Vitabu hivi vinatulea sisi taratibu, vinatuondoshea mapungufu yale. An Abi Musa radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam innal ash'ariyyin idha armalu fil ghazwi aw qalla ta'amu 'iyalihim bil madina Jama'u ma kana indahum fi thawbin wahidin thumma iqtasamuhu bainahum fi ina'in wahidin bisawiyya fahum minni wa ana minhum. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim rahmatullahi ta'ala alayhima. Hadithi nyingine kaisimulia Abi Musa al-Ash'ari. Abu Musa radhiyallahu anhu anasimulia tabia waliokuwa nayo watu wa kabila lake, alqabilatu al-ash'ariyya, qabilatu min al-Yaman, ni kabila hili likitokea Yaman, asili yao, na walihamia Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baadhi ya ulama wanasema bali walikuwa Madina muda mrefu hata kabla ya kwenda Mtume alayhi salam, kabila la Ash'ariyya, lakini asili yao ni wapi? Al-Yaman. Na huyu Abu Musa ni mmoja katika watu wa kabila hili, Abu Musa al-Ash'ari, rawi wa hadithi, anasimulia matukio ya watu wao. Qala, anasema Abu Musa, qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakika maash'ariyin, watu wa kabila la Ash'ariyya, idha armalu, pindi wakiishiwa na akiba, ay fania zaduhum, ndio maana yake, itapomalizika akiba yao, akiba ya chakula chao, fil ghazwi, wakati wa kutoka kuelekea vitani, ndio maana yake, ay athnaa khurujihim liqitali al-a'da, ule wakati wa kutoka kwao kwenda kupigana na maadui, akiba ikiwaishia, fil ghazwi, wakati wa kuelekea vitani, au qalla ta'amu iyalihim, au kikapungua chakula cha familia zao, bil Madina, wakiwa katika mji wa Madina, ay fi hali iqamatihim, katika hali ya ukazi wao. Yote mawili yakitokea, ima wakaishiwa na akiba wakiwa wanatoka kwenda vitani, wakiwa safarini yani, au kikapungua chakula cha familia zao wakiwa ndani ya mji, hawako safarini, lakini wakaishiwa na chakula cha familia. Walikuwa wanafanyaje hawa watu Ash'ariyya? Angalia tabia yao. Jama'u ma kana indahum fi thawbin wahid, wanakikusanya kile ambacho kimekuwa kipo kwao, fi thawbin wahid, katika nguo moja. Kila mmoja anatoa alichonacho na wanakirundika kwenye nguo moja. Bimaana mwenye kingi ataleta pale, mwenye kidogo ataleta pale, ili kumbeba yule ambaye hana. Wanakusanya chakula chao chote kwenye nguo moja. Thumma iktasamuhu bainahum, kisha wanakigawa chakula hicho baina yao. Thumma iktasamuhu bainahum, kisha wanakigawa chakula hicho baina yao, fi ina'in wahidin, katika kipimo kimoja. Ina hapo ilipo ni miqyas, kipimo, bisawia, kwa usawa. Hiyo ilikuwa ni tabia yao. Abu Musa al-Ash'ari anasimulia kwamba hawa walikuwa wanapoishiwa na akiba wakiwa safarini kuelekea vitani, au kikipungua chakula cha kuwalisha watoto wao na familia zao wakiwa katika miji yao, wala sio safari, wanachokifanya wao wanakusanya vyote walivyokuwa navyo sehemu moja, kisha wanaanza kugawana kile chakula kwa usawa, kwa kipimo kimoja. Bimaana yule ambaye hana atabebwa pale naye atapata. Kwa hivyo ikiwa ni njaa, ikiwa ni uchache wa riziki, basi hilo litufike wote. Hii tabia walikuwa nayo kabila la Ash'ariyya. Mtume alayhi salam akaipongeza tabia hii, bali akainasibisha na yeye kwamba hii tabia ndiyo tabia yake Mtume alayhi salam na ndiyo mwenendo wake aliyokuja nao. Mtume anasema akiwasifia hawa, fahum minni, na wao ni miongoni mwa mimi. Mtume anasema wa ana minhum, na mimi ni miongoni mwa wao. Hawa ni jamaa zangu. Fahum minni, na wao ni miongoni Mwa mimi, wa ana minhum, na mimi ni miongoni mwa wao, ay qaribuna minni khuluqan wa hadiya, kama itavyokuja, ni watu walio karibu na mimi kitabia na kimwenendo. Adhim hadha. Sharh al-gharib, kusherehesha hadithi ngeni. Aljahdu imekuja kwenye hadithi ya kwanza, yule bwana anamwambia Mtume asabani aljahdu, si ndio? Aljahdu almashaqqa, ni dhiki. Walmuradu bihi mashaqqatu aljui, ni mashaka, tabu ya njaa, ndio maana ya aljahd. La tadakhirihi shay'an, neno hili limekuja Abu Talha anamwambia mkewe, usimnyime bwana, usimfichie mgeni chochote. La tadakhirihi shay'an, hili neno maana yake la tukhabbi watamna'i anhu shay'an, usifiche ewe mke wangu, watamna'i anhu shay'an, na ukakizuia kunako huyo mgeni chochote, toa ulicho nacho. Ama bwana wao wenyewe ni wakarimu na walipata wake wasikivu wakarimu. Angalia mwanamke hapa, wala hakulalamika, akatekeleza maelekezo ya mumewe ya kumkirimu mgeni. Hebu vuta picha jambo hili linakutokea wewe, alafu unazungumza na hawa wake zetu kwamba kile kiporo alichofichia watoto wake apewe mgeni wako, Utasikia maneno hapo, yani watoto wangu wanalala njaa, si bora ile baba zima. Mgeni pia tu jina baya, baba zima si ndio lala na njaa watoto wangu wale, si ndio? Huwezi kukubaliwa pengine maneno haya. Haya, kwa hiyo huyu anaambiwa asifiche chochote, na kweli hakuficha. Natwi butunana imekuja pale, tuyalaze njaa matumbo yetu, Ainujiu anfusana, tuzitie njaa, tuziweke na njaa nafsi zetu, ndio maana yake. Minatawa, natwi ay minatawa wa huwa aljuu, nayo ni njaa maana yake kilugha. Innal ash'ariyin idha armalu, nini maana yake? Armalu ay faniya zaduhum wa ta'amuhum wantaha, takapomalizika akiba yao na chakula chao na ikaisha kabisa. Neno hili asili yake wanasema wa asluhu min ar-raml, natokana na ar-raml, changarawe. Fakaannahum lasiqu birramli min ash-shiddati wal-qilla, ni kana kwamba wao wameshikamana na changarawe kutokana na shida na ukata, uchache wa vitu, wako chini kabisa kwa sababu ya shida na uchache. Kwa hivyo watakapoishiwa, ndio maana yake. Fahum minni wa ana minhum, imekuja kwenye hadithi Mtume akasema fahum minni, hao watu wa kabila la Ash'ariyya, wa ana minhum ay qaribuna minni, ni walio karibu na mimi hao, khuluqan, kwa tabia, wa hadiyan, na kwa mwenendo. Kabila hili limesifiwa na tabia hii ya kushirikiana katika shida na raha. Na wallahi tizama hata hali zilivyokuwa huko nyuma za watu kuwa pamoja katika jambo lao la kifamilia, hata zile shida zao zilikuwa zinakuwa nyepesi kwa ile taawun, ha? Na haya yameshuhudiwa katika baadhi ya miji, watu wakishikana katika mambo yao. Na sisi watu wa mji huu wa Moshi, kwa wale watu wa Moshi wanalijua hili, nyumba nyingi hapa Moshi, zile nyumba za Waswahili, zile nyumba za Kimoshi hasa, sisi tumezaliwa, tumekuta baba zetu wamezaliwa hapo, wanaishi na wake zao, wamegawana vyumba tu. Sisi baba zetu, kaka zetu, tuko nyumba hizo hizo kwa miaka na mikaka, na wageni wanakuja. Sijui walikuwa wakiishije wale wazee, Allahu almustaan, namna wanavyoshirikiana miaka, ni vyumba tu, kwa baba mkubwa, kwa baba mdogo, kwa brother, kwa nani, hapo hapo miaka, na hali zao za kawaida kabisa, na unayaona mapenzi baina yao na kuheshimiana. Leo Allah akatuneemesha, kila mtu ana kwake, kila mtu ana kazi, watu wana vipato, ule ubinafsi ndio umezidi na magomvi yamekuwa mengi. Mimi nakumbuka katika miji yetu hapa Ramadhani familia zikishirikiana, bali hata mtu mwenye kwake anatoka kwake anasema anakuja kwa madha na familia yake, anakuja kwao, atakuwa anafuturu kwao, ili kile anachokipata akilete pale. Wale bibi zetu, mama zetu wakipika pamoja, iftari zikiletwa sehemu moja, huyu anatoka na maragi ya sukari, huyu kapika tambi, huyu kapika hivi, huyu kaleta, zinaonekana nyingi pale. Hata mgeni akija anaona ah, mashaallah, nyumba hii nuru na ala nur, kumbe vibakuli kutoka vyumba mbalimbali. Nyinyi huko makwenu mmeishi katika hali hii. Hali hii ilikuwepo hapa Moshi, imetoweka shekhe. Kuna uchoyo kweli kweli, Kumbe haya mambo yalikuwa na asili, na kweli tulikuwa tunaona katika wazee wetu wako waliokuwa na kazi, kuna wengine walikuwa hawana kazi au kazi zao za msimu, lakini yule mwenye kazi anawabeba ndugu zake. Huwezi kuona ule udhaifu kwa dhahir. Na vijana wakikimbilia makwao, watu wazima kaka zetu, hawana wake, hawana chochote, watu wa mtaani tu, lakini ikifika wakati wa kula wanakula nyumbani. Ha? Tumeyaona haya kwa miaka mingi sana. Taawun aina hadha alan, ibakia story sheikh. Sasa hizi tabia sio kama ni tabia za kishamba, la, huu ni uungwana. Waangalie watu wa Ash'ariyya, ili kabila Mtume kaisifia hii tabia, kwa maana hii ni tabia nzuri. Ule utaratibu ule ulikuwa ni utaratibu mzuri ule kuliko huu tulionao sasa wa ubinafsi na uchoyo. Min fawaidi alhadithain, miongoni mwa faida za hizi hadithi mbili tu hapa, tumalizie hapa. Ma kana alayhi an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ahlu baitihi min az-zuhdi fi dunya, ni lile ambalo alikuwa juu yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na watu wa nyumbani kwake, min az-zuhdi fi dunya, katika kuipa nyongo dunia. Mtume alayhi salam alikuwa anakosa nyumbani kwake chakula kama hivi, hata cha kumkirimu mgeni. Bali Aisha anasimulia mara nyingine zikipita siku tatu hapafuki moshi katika nyumba ya Mtume alayhi salam. Sasa akaulizwa, mnaishi vipi? Qala bil aswadain, tunaishi kwa vyeusi viwili, at-tamru wal ma, tende na maji, basi ndio maisha yetu. Kwa hiyo tunayaona yale aliyokuwa juu yake Mtume alayhi salam katika kuipa nyongo dunia, wasabri ala aljui, na kusubiria juu ya njaa, wa dhiqi hali dunya, na dhiki ya hali ya dunia. Sasa na wale wote ambao wanataka kumwandama Mtume alayhi salam lazima wakubaliane na hali hizi. Wakati mwingine usubirie njaa, usubirie dhiki ya mambo ya kilimwengu. Na hapa maneno yanayoelekea sana maduati na mashaikh ambao wanafanya kazi ya Mtume alayhi salamu ya da'wa. Huu mlango wa kusubiri lazima uwe mpana, usubirie njaa, usubirie dhiki katika hali ya dunia. Wakati mwingine hata wale watu wako wasijue hali yako ilivyo, wao wajue kwamba unacho, uko vizuri, wacha wajue hivyo hivyo. Usidhihirishe njaa na kulalama kwa watu. Kila saa unajipigia story kama vile huna. Wewe zungumza kama wanavyozungumza wao kwamba mambo yanakwenda. Sabr, hilo lina maana kubwa. Lakini wapi? Tunaweza? Hatuwezi. Dhikru manqabatin lil ansar, kutaja makarama ya Ansar. Faida ya pili, mambo mazuri ya Ansar, katika mambo mema waliokuwa nayo. Miongoni mwa zuri ambalo walikuwa nalo, wa hiya al-ithar, hadhihi manqaba, ni sifa njema hii walikuwa nayo. Nalo hilo zuri, wa hiya al-ithar, nalo ni kutanguliza wengine, ala anfusihim, juu ya nafsi zao. Minhum ar-rajulu al-madhkuru fi al-hadith, miongoni mwa hawa Ansari ni huyu mtu aliyetajwa katika hadithi hii, anaitwa nani? Abu Talha, kunia yake Zaid. Naam. Miongoni mwa hawa Ansari ni huyu aliyetajwa katika hadithi hii, wa zaujatuhu, pamoja na mke wake. Faqad batu hum wa atfaluhum, kwa hakika walilala wao wenyewe na watoto wao, jiaan, hali ya kuwa ni wenye njaa, itharan lidhaifi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa ajili ya kumtanguliza mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faida ya tatu, barakallahu fik, alhathu ala alithari walmuwasati, kuna kuhimizwa juu ya kuwatanguliza wengine kuliko nafsi zetu, walmuwasati, na kufanya huruma, wala siyama fi hali shiddati alhaja, na hasa hasa katika hali ya ukali wa haja, wa qillati dhati alyad, na uchache wa mwenye uwezo au uchache wa wale wenye uwezo, ikawa hakuna, ni wachache, basi hapo watakiwa ujitahidi zaidi kujitolea. Lakini faida ya nne, fadilatu ikrami dhaifi walhathu ala dhalik, kuna fadhila ya kumkirimu mgeni na kuhimizwa juu ya hilo. Angalia mgeni huyu alivyokirimiwa kwa ikramu kama hii kubwa kabisa, watu wakajinyima. Khamisan, faida ya tano, jawazu fi'li alhiyal almubaha, Allati la mahdhura fiha, kujuzu kufanya hila zilizokuwa za halali. Allati, hila ambazo la mahdhura fiha, hazina makatazo ndani yake. Hila kama ile ya kumtoa unyonge mgeni, kama vile mnakula lakini hamli kwa sababu ya maslahi, kazima taa, hiyal ambazo ni mubaha zisizokuwa na makatazo ndani yake, kwa sharti idha kana fi dhalika maslahatun yurja tahqiquha, pindi patapokuwa katika hilo kuna maslaha yanatarajiwa kupatikana kwake. Basi kama kuna maslaha hakuna ubaya kwa hila kama hizo. Sadisan, ithbatu sifata alajab, kuithibitisha sifa ya kustaajabu lillahi azza wa jal, kwa Allah azza wa jal, na hayo tumeyasoma sana kwenye itikadi. Wakadha sifata dhahik, na hivyo hivyo kuithibitisha sifa ya kucheka. Wa huma sifatani thabitatani lillahi azza wa jal, nazo hizo mbili ni sifa mbili zenye kuthibiti mbili hizo kwa Allah azza wa jal, ala alwajhi alladhi yaliqu bijalalihi subhanahu, juu ya mtindo ambao unaendana na utukufu wake subhana. Faida nyingine ya saba, fadlul ash'ariyin, fadhila ya watu ash'ariyin, kabila hilo, qaumi Abi Musa al-Ash'ari, ambao ni watu Abi Musa al-Ash'ari, kabila lake hili. Wal ishadatu bifi'lihim ay wathanau, na kusifia kwa lile tendo lao, fil muwasati bainahum radhiyallahu anhum, katika kuhurumiana baina yao. Panaonyesha fadhila walizokuwa nazo watu hawa na kuna kusifiwa kwa sifa yao hiyo. Faida ya nane katika hadithi hizi mbili, jawazu tahadduthi rajuli bimanaqibi qaumihi wa fadlihim, kujuzu kuzungumza mtu kwa sifa nzuri za kaumu yake na fadhila zao. Waona Abu Musa al-Ash'ari amezungumza fadhila kemkem za nani? Za familia yake na ukoo wake, watu wa kabila lao, na yeye ni katika wao. Hili jambo linajuzu. Insha Allah taala taishia hapa na tutakuendelea katika mlango huu kwenye hadithi nyingine ya tatu, hadithi ya Abi Sa'id. Wakati wetu umetuishia. Hadha wallahu taala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan, barakallahu fikum.